Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Azimio la Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge kwa kitendo cha kudharau na kudhalilisha Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni za kudumu za Bunge ambazo zilitungwa na Bunge lenyewe kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake, na kwa kuwa mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 2019 Mheshimiwa Godbless Lema alipokuwa akichangia hoja ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kuhusu shauri lilikuwa linamkabili Mheshimiwa Halima James Mdee alinukuliwa akilieleza Bunge kuwa yeye ni mbunge wa vipindi viwili na anathibitisha kuwa bunge hili ni dhaifu. Na kwa kuwa kiti kwa mamlaka yake yaliyoainishwa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge kilimpeleka Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kwa ajili ya uchunguzi wa kauli yake ilionekana kudharau, kufedhehesha, kudhalilisha na kushusha heshima ya Bunge kwa kuliita dhaifu. Na kwa kuwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ilikaa siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 2019 kufanya uchunguzi wa shauri hili, ambapo ilibaini kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge amekiuka masharti ya kifungu cha 26E cha sheria kinga, haki na madaraka ya Bunge kwa kutamka maneno yenye kudharau mamlaka ya Spika, kukejeli na kudhalilisha heshima ya Bunge na kudhalilisha Bunge na shughuli za Bunge katika kipindi ambacho Bunge lilikuwa linajadili kuhusu tuhuma za namna hiyo hiyo zilizofanywa na Mheshimiwa Halima James Mdee. Na kwa kuwa kwa kuzingatia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema hii ni mara yake ya pili kuitwa mbele ya kamati ya maadili, ambapo mara ya kwanza alitiwa hatiani kwa makosa ya kudharau Bunge na mamlaka ya Spika kwa kufanya vurugu bungeni tarehe 27 Januari 2016 na alipewa adhabu kwa kusimamishwa kuhudhuria vikao vyote vya mkutano wa tatu wa Bunge kuanzia tarehe 30 Mei 2019, siku ambayo azimio lililotolewa. Na kwa kuwa kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema amekutwa na hatia ya kuvunja kifungu cha 26E cha sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge sura ya 216 kwa kutoa kauli za kudharau na kudhalilisha Bunge, ambapo kamati imemtia hatiani. Na kwa kuwa akiwa mbele ya kamati Mheshimiwa Godbless Lema hakujutia kosa lake na wala kuomba radhi kwa kitendo chake cha kudharau Bunge, bali aliendelea kusisitiza kuwa bunge hili ni dhaifu, jambo ambalo linadhihirisha kuwa alidhamiria kutenda kosa hilo la kudharau mamlaka ya Bunge na wabunge. Na kwa kuwa Godbless Jonathan Lema ambaye ni mbunge mkongwe kwa vipindi viwili anao uelewa mkubwa wa taratibu za kanuni za namna ya bunge linavyoendeshwa, hivyo kwa kitendo alichofanya ni ukosefu wa heshima kwa mamlaka ya bunge na wabunge na kutokuwa na uwajibikaji wa pamoja. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge asimamishwe kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge kuanzia tarehe ya azimio hili. Mheshimiwa Spika, naomba kurudia sehemu hiyo. Hivyo basi, Bunge linaazimia kuwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge asimamishwe kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge kuanzia tarehe ya azimio hili. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba linakubaliana na kupitisha mapendekezo ya adhabu hiyo kwa Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema mbunge kama ilivyopendekezwa na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Subscribe MCL Digital.